Tumejadili na tutaendelea kujadili utendaji kwa ujumla katika wizara yetu kuhakikisha utendaji wa kazi katika wizara unaimarika zaidi. Kikao kama hiki tumekifanya juzi tarehe 1 pale Unguja, na tukaona ni haki kukifanya na hapa Pemba. Wakati tukijadili hii ajenda ya mwanzo ya usafi, tumebaini kuna changamoto mbalimbali ambazo zinapelekea zoezi zima la kufanya usafi kwa gumu au kwa lenye changamoto. Kwa mfano, jiografia yenyewe ya mitaa mbalimbali ya Pemba, na imekuwa ikitolewa mfano hapa Minazini. Nafikiri ndugu waandishi wa habari mnapafahamu Minazini, hata mimi pia napafahamu Minazini. Ni sehemu ambayo iko milimani, kwa hivyo management ya taka, ukusanyaji unakuwa ni mgumu. Lakini pia ni multi-sector. Swala la usafi halituhusu sisi tu tawala za mikoa kwa maana LGS, lakini pia kuna taasisi nyingine ambazo zinapaswa nazo ziweke usafi katika maeneo yao. Kwa mfano, shirika la nyumba kwenye majumba yale ya maendeleo, ile miundombinu ni ya kwao. Kwa pia tumebaini ni changamoto. Lakini pia kwa wenzetu wa barabara, yale maeneo ya pembezoni mwa barabara pia ni yao. Lakini bado kwa mujibu wa sheria kwa ujumla swala la usafi liko kwenye LGA. Kwa hivyo kuna mikakati mbalimbali tumeipanga kuhakikisha tutashirikiana na hao wenzetu kuhakikisha tunaimarisha usafi katika maeneo hayo ili mji na mitaa yetu hapa Pemba iendelee kung'ara na kuwa yenye kuvutia. Changamoto nyingine tumebaini au imeelezwa hapa ni magari ya kubebea hizo taka ambazo tunasema kwamba tunataka kuhakikisha zinakusanywa. Na hii pia tumewekea mikakati yake, japokuwa ni migumu kidogo kwetu sisi kama LGAs hapa Pemba, hususan uwezo, sio uwezo, yani hali halisi ya makusanyo kulinganisha na vyanzo vyenyewe vya makusanyo imekuwa ni shida LGA kama LGA kuhakikisha vinamudu hayo magari. Kuna mpango wa serikali kupitia wahisani, kuna mradi wa Big Z, kuna mpango wa kuleta magari mawili kila LGA. Ni matumaini yetu kwamba tukipata hayo magari yatatusaidia, lakini sisi kama wizara nasi hatulali kuhakikisha tunasaidia vipi hizi LGAs kwa maana local government authorities kuhakikisha wanapata hivi vitendea kazi na kuimarisha usafi. Kikao kinachoendelea hivi sasa cha budget, wakati wa kujibu hoja zilizowasilishwa na waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wakati wizara yetu kuwasilisha hotuba ya bajeti yetu pale Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Waziri alitoa ahadi ya utekelezaji wa malengo kwa wizara nzima, lakini kwa sababu tunazungumza na LGAs nitazungumza michache tu au machache tu yale malengo ya LGAs katika mwaka ujao wa fedha. Kwa upande wa wilaya Wete, inshallah tunatarajia kujenga kituo cha kufurahishia watoto Taifu Wete. Tunatarajia mara tu baada ya mwaka mpya wa fedha ujao, kwa maana mwezi ujao, basi taratibu za ujenzi wa kituo hiki utaanza kule Taifu. Kwa upande wa wilaya Micheweni, ndugu waandishi, tunatarajia katika mji wa Konde kujenga stendi ya kisasa au mimi naita bus terminal, ni terminal kabisa ya magari pale Konde. Naizungumza terminal ya kisasa kwa maana kwamba kuna huduma nyingine muhimu za kibiashara na kijamii zitakuwepo pale. Kwa hivyo si Terminal tu kwamba gari kuja kupindisha na kupakia abiria na kuondoka, bali pia kutakuwa kuna huduma za kibiashara zikifanyika pale. Ni bajeti ya mwaka huu tunaendelea nayo na fedha tayari tutaendelea nayo kwa mwezi wa bajeti inayokuja. Stendi ya terminal ya mabasi pale Konde. Kwa wilaya Mkoani tunataka kujenga masoko mawili, Kengeja na Mtambile. Kwa kukazia tu ni kwamba hii kwa mujibu wa bajeti, tunao mipango mingine kama masoko ya wajasiriamali na mambo mengine, lakini tunazungumza kwa mujibu wa ile bajeti ya mwakani. Tutajenga pale Kengeja na Mtambile. Hayo yataanza tu mara baada ya mwaka mpya wa fedha kuanza. Lakini pia tutakuwa tuna vituo mbalimbali vya kusubiria daladala katika barabara yetu kuu za ya mkoani. Kwa upande wa wilaya Chake Chake, nafikiri nyote mnaona kwa sababu naamini mnapita Machomane, jirani tu na hapa tulipo kwenye lile soko, mmeona pamekuwa fence mabati pale. Pale tunajenga pia soko la kisasa. Watakuwepo wale wauza samaki, wauza matunda, wauza mboga mboga, lakini pia tunatarajia kuwepo na mkahawa wa kisasa. Na hili jengo litakuwa la ghorofa moja. Na pia tunataka kujenga garden. Kwa lugha rahisi tunaita, kwa lugha rahisi ambayo itafahamika na wengi kirahisi, mini foro. Kwa hivyo zile huduma ambazo zinapatikana kama forodhani tunatarajia kwa uwezo wake Allah tutazijenga pale Mwana Mashungi. Ndio Mwana Mashungi. Kwa hivyo hayo ndo baadhi au ndo malengo ambayo LGA zetu zinatarajia kutekeleza kwa mujibu wa ahadi kwenye bajeti yetu ya mwaka wa fedha 22/23. Lakini pia tunatarajia, hii hatujaijadili ni mkweli, lakini tunatarajia kuja kwa sababu tumeona tumeweka muda mrefu, basi bora tumalizane ili mwende mkafanye shughuli nyingine. Tunatarajia kuwa tuna rutini ya vikao sasa, vikao kazi vya wizara, especially wizara na LGAs, local government authorities. Kwa sababu tukizungumza wizara tuna na maeneo mengine, tuna idara maalum kule ziko, lakini zaidi tumeona tukae na wenzetu hawa LGAs kila mwisho wa mwezi. Lengo itakuwa ni kutathmini utendaji wetu wa kazi, especially kwenye makusanyo na hali ya usafi. Kila mkurugenzi ataandaa ripoti ambayo itaeleza utendaji wao wa kazi kwenye maeneo hayo ya ukusanyaji wa mapato na masuala ya usafi. Hii itasaidia kujua wapi tuna weaknesses na wapi tuna strength. Tutashare ideas kuhakikisha kwamba tunaweka momentum fulani ya kuhakikisha yale malengo yetu tunafanikiwa. Ndugu waandishi, nyinyi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais amekuwa kila uchao au kila kukicha anazungumza na kulalamika kuhusu usafi, kuhusu makusanyo, lakini zaidi zaidi usafi. Sasa sisi tumekaa tukajitathmini, hii hali itaendelea mpaka lini? Kwa hivyo tumeamua vikao hivi vinaweza vikasaidia, itakuwa kama hivi, yani tunawasukuma wakurugenzi wafanye hizi kazi, na vikao hivyo watakuwa wanakuja Unguja, na pia kila baada ya miezi mitatu quarterly, na hata wale tutafanyia kote kote yani, lakini Pemba tutakuja kila baada ya miezi mitatu, tutakuja mara moja. Ila sisi tunaahidi tutafanya, na ninawaaminisha tutafanya, kwa sababu hata budget na source ya hiyo fedha tumeshajua inatoka wapi. Kwa hivyo huu ni mpango wetu ambao umo kwenye mwaka wa fedha ujao wa 2022/23. Naomba wananchi watuamini.
Fanya hilo.